Leo sisi kila mmoja ni mjuaji. Mambo ambayo yanahitaji maulama, yanahitaji arrujuu ila ahli alilm, watu kuregea kwa wanazuoni, watu kuregea kwa viongozi walio na majukumu na masulia. Watu wa kawaida wanajiweka kimbelembele, watu wakatunga vyama mbalimbali, eti chama cha kutetea haki za binadamu, haki yake na mkewe haijui. Watu wamejipa mizigo, eti chama cha kuwakilisha Waislamu, wewe Uislamu wako haujui, Suratul Fatiha hauijui, la tuhsinuhu wala taarifu maanah, vipi utatetea Waislamu? Eti anawatetea au chama cha kurepresent aimma, maimam na maduat na matalabatul ilm. Mundhu mata kunta imaman, ulikuwa lini imam? Hiyo sala yako yenyewe ni viraka, sala ina matatizo, kisha unajibebesha majukumu ya amma, au unataka kutoa fatawa za amma zinazowakilishwa na umma mzima. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, enyi ndugu Waislam, isma'u ma yaqulu nabiyuna wada anka amra al-amma, achana na mambo ambayo ya am, ya watu wote. Haya yanahitaji arrasikhuna fil ilm, wale waliokita kwenye ilmu, wale wanaojua majukumu ya umma unahitaji nini, wale wanaojua fitan kabla hazijadhihiri. Maulama wanaijua fitna kabla haijatokea au inapoanza kutokea, lakini watu hawa hawajui fitna illa inapokuwa inaanza kutoweka. Ayuha alahibatu fillah, akhraja al-Imam Ahmad fi musnadihi wal-Imam at-Tirmidhi an Uhbana radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kanat al-fitnatu baina al-muslimin, idha kanat al-fitnatu baina al-muslimin fattakhidh sayfan min khashab, wa huwa fi silsilati al-ahadith as-sahiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fitna itakapotokea baina ya Waislamu, tafuta panga ya nini? Ya mti. Panga ya mti itafanya nini? Inaweza kuua mtu? Haiwezi kuua mtu. Nini maana yake? Yani panga ambayo hutoweza kushiriki katika fitna. Fattakhi sayfan min khashab, tafuta panga iliyotengenezwa kwa mti. Katika ahadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ivunje hiyo panga lako, livunje ili usije ukashiriki katika fitna iliyotokea baina almuslimin.